Naam, barabara kabisa. Uko na mimi Manuel Yentu, nasikika kutoka Kigamboni, makao makuu ya Ditronic. Naam, hili ni jukwaa ambalo tunakwenda kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na teknolojia, ukuaji wa teknolojia na umuhimu wa teknolojia. Na niko na mkurugenzi na ningependa ajitambulishe yeye kama yeye kwako.
Asante sana. Mimi naitwa Daktari Haji Mbombaya. Ni mkurugenzi wa Digital Electronics Technologies, kwa kifupi Ditronics. Ditronics ipo Kigamboni, eneo la Shangwe, Kibada. Na pia Ditronics ni kampuni ya startup ya kidijitali na pia ni kampuni ambayo ina studio kwa ajili ya video and film production ambayo inajulikana kama digital inajulikana kama DS Ditronics Studios kwa ajili ya film production, video productions,
Naam. Naam, naam. Naam.
wedding videos etc etc.
Naam.
Kwa hiyo tunajishughulisha na shughuli hizo, lakini pia mimi ni mkufunzi kwenye masuala ya kiteknolojia.
Naam, vizuri. Na ningependa tuanzie hapo. Tunataka tuelewe maana ya teknolojia kwa teknolojia yenyewe, uwanda wa teknolojia, na tukishajua maana ya teknolojia tutajua nini, kwa nini tunaizungumzia teknolojia.
Asante sana.
Naam.
Maana ya teknolojia ni pana sana.
Naam.
Kwa kifupi ni kwamba teknolojia ni neno linalotokana na sayansi pamoja na uhandisi.
Naam.
Ukichukulia maendeleo yanayotokana na sayansi ukajumlisha na maendeleo yanayotokana na uhandisi especially kwenye viwanda, hayo maendeleo kwa ujumla yanatupatia teknolojia.
Naam.
Kwa hiyo teknolojia ni zana ambazo tunazitumia katika utendaji kazi wetu wa kila siku. Ni mbinu ambazo tunazitumia katika kurahisisha utendaji kazi wetu. Kwa hiyo maana halisi ya teknolojia ni pana sana, ni maendeleo katika sayansi na maendeleo katika uhandisi ambayo yanatupatia vitu vipya ambavyo tunavitumia katika sisi katika kufanyia kazi. Kuna teknolojia za aina mbalimbali sana. Kuna teknolojia ya teknolojia kwenye viwanda ambayo tunaweza kusema ni industrial revolution.
Naam, naam. Sawa.
Tuna teknolojia kubwa ambayo tunao sasa hivi ambayo inaendelea kuleta mapinduzi katika kumwezesha mwanadamu kutenda, kurahisisha utendaji wa kazi ni teknolojia ya kidijitali, na kwa sasa hivi pia tuko katika fourth industrial revolution. Kwa hiyo teknolojia ya kidijitali ndiyo matokeo tulionao leo. Tunaona tuna teknolojia kama za internet, mawasiliano, mtandao. Tunatumia hii teknolojia katika kupashana habari, katika kuwasiliana, pia hata katika mambo ya social networks ambapo tuna mitandao ya kijamii.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio kwa kifupi maana halisi ya teknolojia.
Naam. Hatuzungumzii vitu vinavyosadikika au tulivyovisikia, sio story tena. Ni kuna uhakika kabisa kwamba teknolojia imeporomosha kwa kiasi kikubwa sana maadili ya watoto tunaowakuza kwa sasa. Je, tulivyoipokea teknolojia, je, ni mwiba upande wetu au tuendelee kuikumbatia kwa sababu inatupa impact chanya sana upande wetu sisi?
Asante sana kwa swali zuri sana presenter, ya ninywe maji kidogo.
Naam. Naam. Karibu. Karibu.
Tunaruhusiwa kucheka pia kidogo.
Ndio.
Kwa ujumla, dhumuni kubwa la teknolojia na haya maendeleo yanayotokea ni kumwezesha mwanadamu kurahisisha utendaji kazi na kuweza kufikia utendaji kazi wa kiwango cha hali ya juu sana katika kufanikisha. Kwa mfano, tukichukulia industrial revolution ambapo kwa sasa tuko katika fourth industrial revolution.
Naam.
Teknolojia hii imemwezesha mwanadamu katika nchi zilizoendelea, kwa mfano kama China kwa sasa wana treni ya umeme ya hali ya juu sana, treni ambayo inaweza ikafikisha spidi ya kilomita zaidi ya 400 kwa saa.
Naam, naam.
Kwa hiyo ukichukua spidi kama hiyo ukaileta hapa nchini kwetu, treni hii inaweza ikasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa muda wa dakika 30 au kwa muda wa lisali moja.
Wow, wow. Ni kitu kipana sana.
Ni maamuzi tu itumie muda gani. Kwa hiyo hayo ni maendeleo. Kwa hiyo matokeo chanya ya teknolojia ni kwamba kumwezesha mwanadamu kuweza kurahisisha utendaji kazi wake.
Kwenda fast.
Leo hii tuna mifano halisi tukiangalia kwa mfano kwenye digital technology ambapo tunauangalia mtandao wa internet.
Naam.
Mtandao wa internet kwa kupitia social media inatuwezesha kuweza kupata mawasiliano kwa haraka sana.
Naam.
Mfano hivi karibuni yametokea mafuriko huko Hanang.
Sahihi.
Tumeweza kuweza kwa kutumia mtandao wa teknolojia watu wameweza kwenda kupiga picha na kuzituma kwenye social media, na tumepata hizo picha na tumeweza kuona jinsi gani ndugu zetu kule wameweza kuathirika na mafuriko.
Ndio.
Kwa hiyo matumizi chanya ya teknolojia ni makubwa sana na yanawezesha kuleta maendeleo makubwa sana kwa binadamu.
Naam.
Teknolojia kama nilivyokugusia mwanzo, kwa mfano tukichukua teknolojia kwenye upande wa kilimo, sasa hivi kuna vitu ambavyo tunaviita smart irrigation, smart farming.
Naam. Naam, naam.
Katika smart farming, dhumuni kubwa ni kwamba tunatumia teknolojia ya kidijitali katika kuweza kuboresha kilimo, tuweze kupata mavuno mengi, tuweze kupata chakula kingi, kwa sababu idadi ya watu ulimwenguni inaongezeka, mahitaji ya chakula yanaongezeka. Kwa hiyo kama tunatumia vizuri hizi teknolojia basi wananchi ambao wako wanajihusisha na kilimo wanaweza kupata mazao mengi, wanaweza kiuchumi wakakua, kwa ujumla nchi inakuwa kiuchumi, tunapata mazao mengi ya kuweza kuuza nje na kuingiza zaidi fedha za kigeni. Kwa hiyo hayo ni matokeo chanya ya matumizi ya teknolojia. Lakini pia pamoja na kwamba kuna matumizi chanya, bado pia kuna matumizi ambayo ni hasi, kwa sababu katika maendeleo haya, kwa mfano ya katika mawasiliano ya kimtandao, tuna vitu ambavyo tunaviita ni social media, ambapo watu wanawasiliana kwa kutumia picha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kumekuwa na matumizi mabaya sana ya watu kutuma picha chafu. Kwa hiyo haya ni matumizi ambayo mabaya kwa jamii. Pia watu wengine wanatumia mitandao kuchafua viongozi labda au kuchafua wenzao.
Naam.
Kwa hiyo kuna matumizi mabaya pia. Kwa hiyo ni swala la serikali pia kudhibiti matumizi katika kukua kwa teknolojia. Kwa hiyo mategemeo makubwa ni kwamba tuone matumizi chanya zaidi kuliko matumizi hasi.
Matumizi hasi. Naam. Naamini kunaweza kuwa kuna mamlaka husika, sio kunaweza, mamlaka husika inaweza kuhusika na watu wanaotumia maendeleo ya ukuaji wa teknolojia vibaya. Kwa hiyo ningependa hili swala, kwa sababu makala ni endelevu, tutaweza kuandaa tena makala nyingine ambapo tutakuwa na watu husika tuweze kufahamu ni kwa nini uwezekano wa kutumia ovyo matumizi hasi ya teknolojia yanakuwa zaidi kuliko kwenye nchi yetu. Yaani kwa nini inatokea uko? Je, mamlaka husika ziko wapi na kwa nini hazichukui hatua ambazo ziwe ni funzo moja kwa moja kwa ajili ya watoto wetu? Maana maadili yanaporomoka kwa kiasi kikubwa sana. Ningependa tuendelee kuzungumzia yale mazuri tu, maana mabaya si ya kuyazungumza, japokuwa ni fimbo. Tunatakiwa tuzungumze kama fimbo kuweza kuonya jamii moja kwa moja. Naam, mazuri ni mengi, ila ningependa leo tujikite katika kilimo, maana ninaamini kwamba kilimo ni uti wa mgongo ndio wa nchi yeyote ili kupata maendeleo na kuweza kusimama. Hapa kwenye teknolojia ya kilimo mambo yamekuwa ni mengi sana, tunayaona kwenye mitandao hii tunajifunza vitu vingi kupitia wenzetu, lakini upande wa nchi yetu sisi tumekuwa tu bado tuna ule mfumo ambao umekuwa ni bado kama tuko analogi sana. Je, shida ni nini? Ni kwamba serikali au wadau binafsi wameshindwa kulifanya hili swala kwenda kwa uharaka zaidi, au changamoto inakuja wapi kwenye swala hili? Kwa nini kwetu waliendi haraka sana kama ilivyo kwa nchi za wenzetu?
Asante sana, swali zuri sana.
Naam.
Ni swali zuri sana. Katika Kutaka kutafuta maendeleo, kiangalia ulimwengu mzima, kila mtu anapambana, kila nchi inapambana, kila watu wanaweka juhudi zao.
Naam.
Sasa inategemea sisi kama nchi tunaweka juhudi yetu wapi katika kufikia hayo maendeleo. Tukizungumzia swala la teknolojia katika kilimo, hasa katika swala la digital technology, na kama nilivyogusia hapo awali, na hasa tukiangalia kwa kitu kama tunachokiita smart irrigation, ni wazi kwamba jamii yetu iko radhi kupokea haya mabadiliko, iko radhi kulifanyia kazi hili swala.
Naam, naam.
Changamoto ambayo tulionayo kwa sasa ni kwamba mifumo mingi ya kiteknolojia tunayohitaji inatoka nje ya nchi, na mifumo mingi inakuja kutoka nje ya nchi.
Naam. Sahihi.
Mifumo mingi inakuwa ni gharama, kwa hiyo kwa watumiaji ambao kipato chao bado ni cha chini, wanakuwa hawana uwezo wa kufikia hizi teknolojia. Lakini nadhani time, muda unavyozidi kwenda, hizi teknolojia pia tutakuwa tukizitengeneza hapa nchini, kwa sababu serikali imewekeza sana kwenye kusomesha vijana, na kwa hilo inajitahidi pia hawa vijana watakapokuwa sasa wamefikia uwezo wa kuweza kutengeneza zile teknolojia hapa nchini, basi hizo teknolojia zinaweza kwenda mpaka kwa wakulima, zikawa zinapatikana kiurahisi, kwa bei rahisi, na mabenki pia yanaweza yakawekeza kwa vijana.
Ndio. Naam. Sawa.
Yakiwekeza vya kutosha, basi vijana naamini kabisa tunaweza tukafikia ngazi ya juu ya maendeleo ya kiteknolojia hapa nchini. Tunaweza tukachukua mifano mizuri ya kuwaiga wenzetu, kwa mfano kama wa China. Wa China wameanzia chini sana.
Naam. Sahihi.
Wameanzia kwa kuwekeza kwenye viwanda, kwa kuwekeza kwenye miundombinu. Sasa hivi wamefikia katika level ambayo wenyewe wanatengeneza hizo teknolojia, wanauza ulimwenguni kote hizo teknolojia, kiasi kwamba hata sisi sasa utakuta unaweza ukafikiria kwamba hatuhitaji kutengeneza hizo teknolojia, tunahitaji tu kuagiza kutoka nje, lakini la hasha, inabidi ifike mahali sasa tunaagiza, lakini tuanze kuandaa vijana wetu wawe wanazalisha hapa hapa, kwa sababu utakapozalisha hizo teknolojia hapa utakuwa umewekeza mara mbili.
Sawa. Kuzalisha.
Kwanza wale vijana watakuwa wamepata ajira wao na familia zao na wenzao, lakini pia hizo teknolojia zitatumika hapa nchini, kwa hiyo zitaleta faida pia kwa mfano kwa wakulima watazitumia hizo teknolojia, na bado pia hizo teknolojia zinaweza zikauzwa nje. Okay. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinafaa kuamsha umma wa Kitanzania, especially kwa vijana, kwamba wachangamkie hizi fursa za kiteknolojia. Okay, kuna mafunzo mengi ambayo yanaendelea kwenye mafunzo ya upande wa teknolojia, jinsi ya kutengeneza hiki, jinsi ya kufanya hiki. Kwa hiyo vijana inafaa wanahusishwa kwa wingi wao, wakishahusishwa kwa wingi wao basi wanapata yale mafunzo. Wakishapata yale mafunzo, wanatengeneza hizo teknolojia na hizo teknolojia zinaenda kutumika mahali husika. Kuna mifano mingi tu ya vijana, ukitembea mitaani utawaona wengine wanatengeneza hivi, wengine wanafanya welding, wengine wanafanya hivi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuwawezesha waweze kufanya katika vile vitu katika mazingira mazuri boreshi, na pia zile product zao zifikie katika kiwango cha juu, hata ifikie katika kiwango cha kimataifa, ziweze kutumika katika uzalishaji na kukuza uchumi.
Naam. Naam, barabara kabisa. Ni kitu ambacho umekielezea kwa undani zaidi. Lakini lawama zetu kubwa sana kwa sisi vijana tunazitupa sana kwa serikali. Na nashindwa kuelewa ni kwa nini sisi tunapenda kuilaumu sana serikali ili hali sisi tayari serikali imetupa jukumu la kutupatia hiyo elimu. Je, shida ni nini? Ni kwamba elimu tunaopatiwa haina viwango vya kutufanya sisi tukaweza kutengeneza hivyo vitu directly, au hatuvipate vibali ambavyo vinaweza vikatufanya sisi tukaifanya teknolojia yetu ikaweza kutengenezeka nchini kwetu na kwenda mpaka nchi za wengine. Napokuja kuona upande wangu mimi wahitimu wanakuwepo wengi sana. Je, Hawa wahitimu wanategemea waende wakaajiriwe ndo wailete, waende wakauchukua uzoefu kwenye nchi za wenzetu ndo waje waanzie hapa, au serikali ina jukumu sasa la kuanza kuanzisha hawa waliowazalisha waweze kutoa kitu chao wenyewe?
Asante sana kwa huo mtazamo. Serikali sijajua kama hiyo ni matokeo ya research kwamba serikali ndio inaolaumiwa sana.
Naam.
Lakini tukichukulia kwamba serikali ndio inaolaumiwa sana, serikali ndio kama mama, kwa hiyo au ndio kama baba, kwa hiyo lawama zote lazima itapelekewa.
Ndio.
Watu wakikosa ajira, watu watasema serikali.
Serikali. Serikali, naam.
Watu wakikosa chakula, watu watasema serikali. Kwa hiyo nichukulie kwa mlango huo kwamba serikali kama mama au serikali kama baba, kwa hiyo lazima inabeba lawama zote. Lakini ukiangalia pia kwa upande wa serikali utaona kwamba kuna jitihada ambazo huwa zinafanyika katika kuhakikisha kwamba vijana hasa ambao wanakuwa wanamaliza shule na vyuo waweze kujiajiri au wenyewe kwa wenyewe kuweza kuajiriana.
Naam.
Ila wito tu ambao ningeweza kutoa hasa kwa serikali ni kutengeneza miundombinu zaidi ya hawa vijana kuweza kujiajiri, na hata huko mashuleni kuweza kuweka mitaala ambayo inawezesha sana hawa vijana waweze kujiajiri. Lakini kwa hilo pia naamini mpaka sasa hivi kuna vyuo vingi sana vya elimu ya juu ambavyo vimeshaanzisha huo mchakato. Nikichukulia kwa mfano kama chuo cha teknolojia Dar es Salaam,
Naam.
kuna concept moja wanaita teaching factory. Maanake nini teaching factory? Teaching factory maanake ni kwamba wanafunzi anapokuwa anasoma anakuwa anafanya anasoma kwa vitendo, yani anasoma darasani theory, akitoka darasani anaenda kwenye kiwanda kufanya vile vitu alivyosoma theory. Kwa hiyo mwanafunzi atakapomaliza shule yake pale akaingia kiwandani moja kwa moja atakuwa na elimu ya kumwezesha yeye kuweza kufanya kile kitu kwa vitendo moja kwa moja. Kwa hiyo hii itawapa uwezo wanafunzi kwamba watakapokuwa wamemaliza elimu zao za vyuo, wakirudi mtaani wasitegemee tu kuajiriwa moja kwa moja, waweze kujiajiri moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kuwawezesha vijana kuweza kujiajiri moja kwa moja. Lakini pia kwa upande wa serikali pia ningeweza kushauri kuwa vijana hawa wanapokuwa wanaenda vyuo wanakuwa wanapewa mikopo kama wanaita bumu kwa ajili ya kuwawezesha kusoma.
Naam, naam. Ndio.
Lakini pia ni vyema hawa vijana watakapokuwa wakimaliza shule wanaenda mtaani, vijana wanaweza wakawekwa katika makundi wakatengeneza mawazo yao mbalimbali hasa ya kujiajiri. Basi hawa vijana pia watengenezewe mikopo, wapewe mikopo, bana, hii mikopo nendeni mkaanzishe hicho mnachofanya. Kama mtaka kuanzisha mambo ya kilimo, mambo ya kiteknolojia, mambo ya kisayansi, mambo ya ili mradi watoke pale waende wakatumie zile ajira zao vizuri, elimu zao walizopata vyuoni vizuri, basi wawezeshwe. Na hiyo mikopo inaweza ikawa mikopo nafuu ambayo wanaweza wakairejesha baadaye, kwa sababu tatizo kubwa ambalo lilopo ni kwamba vijana wanapotoka vyuoni wanakuwa hawana msaada mwingine tena. Na wengi kwa hiyo wanaishia kutafuta ajira kuliko kufikiria kujiajiri.
Naam.
Kwa hiyo huo ni ushauri ambao pia tungeweza kutoa kwa serikali, ili wale vijana sasa ambao wamekuwa na mwamko waliopata kutoka shuleni, wenyewe wanaweza wakaenda kaanzisha ajira, wakachukua na wenzao, wakawaajiri na wenzao, wakaweka kipato, wakainua uchumi wa nchi, kwa sababu wakishaweza kuwa wamesimama, basi mwisho wa siku wataweza kulipa kodi na serikali itapata faida na wao watapata faida na familia zao.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji. Mambo ni mengi mazuri tunayasikia juu ya kilimo na ukuaji wa teknolojia ya kilimo Tanzania. Mimi nafikiri tuende break fupi kidogo, tuwape wadhamini nafasi. Nadhani tunaporudi tutaendelea kuzungumza zaidi kwa undani zaidi. Je, changamoto zipi zinazosababisha sisi tunashindwa kufikia malengo? Nimekuwepo mikakati mingi. Alikuja rais, alipita Kikwete akasema kilimo kwanza. Zimekuwepo juhudi nyingi sana katika kilimo, lakini tumeshindwa kuelewa ni kwa nini tunakuwa tunakwenda ila hatufiki kwenye makadirio ya nchi zenzetu.